Ni vile maandiko yanasema hakuna awezaye kuja kwangu isipokuwa ni yule aliyevutwa na Baba yangu aliyenipeleka. Lakini pia kipekee ni mshukuru mchungaji na baba yetu kwa nafasi hii ambayo amenipa ya kusimama na kuleta ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia kwa ajili ya maombi ambayo tunaanza nayo leo. Ni mshukuru sana mchungaji na baba yetu. Baba, Mungu akubariki sana. Lakini pia ni mshukuru mwinjilisti pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye tupo naye katika ibada hii ya leo kwa ajili ya maongozo. Mungu awabariki sana. Lakini pia ni washukuru wazee wa kanisa kwa jinsi ambavyo wanatunza uchaji wa kanisa letu na ibada hii pekee. Lakini pia ni washukuru waimbaji kwa jinsi ambavyo wametuongoza vizuri katika kumuimbia Mungu, lakini pia katika kumsifu, na tungempigia Bwana makofi mengi mengi kwa ajili yao. Ndani yangu Mungu ameweka ujumbe kwa ajili yako ambao utatuongoza kwenye maombi tulionayo. Na leo nitaanza kuweka utangulizi, lakini jioni nitaendelea zaidi. Na leo hapa nitafundisha kwa haraka haraka kwenye hii ibada kwa sababu ya muda tulionao, ili tuweze kupata muda mzuri wa kuomba. Lakini jioni nitaendelea zaidi, na ni ujumbe ambao Mungu ametupa kwa juma hili, na ninaamini utakuwa ni wa baraka kwako. Na doctrine hii ya ujumbe huu Mungu alionipa, nilikuwa kama nabishabisha kwa sababu kuna mafundisho ambayo huwa ananipa ya Mbezi Luis kwenye hii madhabahu, na mafundisho yangu fulani Mungu huwa ananipa na namna yangu ya kufundisha Mungu ambao huwa ananipa. Lakini msimu huu, si ni mwaka mpya sasa, naona Mungu amebadilisha doctrine kwanza, lakini pia na namna ya ufundishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ninaamini yote yatakuwa ni baraka na Mungu atakuwa amekusudia neno kwenye maisha yetu. Amen. Kama uko tayari kumsikia Mungu, nyosha mkono wako namna hii. Okay, asante. Basi funika macho yako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na uaminifu wako. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante Yesu kwa kuwa upo katikati yetu. Wewe uliyesema ya kwamba utaifundisha mikono yetu kupata faida. Tuko tayari kufundishwa mikono yetu ili iweze kupata faida. Maana ukasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili uweze kupata faida. Ninaamini kabisa kuna mahali unaona hakuna faida. Ndio maana umetukusanya mashariki hii ya leo utufundishe ili tuweze kupata faida. Ni maombi yangu kwako Yesu, kila aliyeingia katika nyumba yako mashariki hii ya leo, mfundishe apate faida kwenye biashara, mfundishe apate faida kwenye mwili alionao, mfundishe apate faida kwenye imani alionayo, mfundishe apate faida kwenye familia na kwenye kazi na miradi alionayo na huduma alionayo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na wale wenye uhai wanaimba wakisema, wastahili, wastahili kukitwaa kitabu hicho na kuzifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa, kwa kuwa ulichinjwa. Yesu mwanakondoo wa Mungu, unastahili kukitwaa kitabu hicho na kukifungua mihuri yake, ni kwa sababu ulichinjwa. Sababu kubwa inayokupa uhalali wa kufungua mihuri ya kitabu ni kwa sababu ulichinjwa. Maana yake damu yako ya thamani ndiyo inayoweza kufungua mihuri ya kitabu. Nami Yesu ninaomba damu yako ya thamani ifungue mihuri ya maandiko yetu na ifungue na akili zetu tupate kuelewa na maandiko yako. Ni katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa tuseme amen. Ujumbe ambao Mungu ametupa ambao utakuwa unatuongoza kwenye maombi una kichwa kinachosema maombi ya kuifanikisha njia yako. Ujumbe ambao Mungu ametupa ambao utatuongoza kwenye maombi haya ambayo tunayaanza leo una kichwa kinachosema maombi ya kuifanikisha njia yako. Una kichwa kinachosema maombi Ya kuifanikisha njia yako. Na andiko letu la msingi ni kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 na mstari wa 15. Andiko letu ambalo ni muhimili wa somo letu ni kitabu cha Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 na ule mstari wa 15, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Tarudia. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Lakini andiko letu la pili ambalo ni muhimili wa somo letu ni kitabu cha Isaya sura ya 48 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Isaya sura ya 48 na ule mstari wa 15. Kitabu cha Isaya sura ile ya 48 halafu na ule mstari wa 15. Biblia inasema Isaya sura ile ya 48 na ule mstari wa 15, maandiko yanasema, mimi naam, mimi nimenena, naam, nimemuita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake. Naye ataifanikisha njia yake. Naye ataifanikisha njia yake. Haya maandiko mawili ndiyo ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kusimamia somo hili, na andiko la kitabu cha Kutoka ni andiko ambalo Mungu ametupa kwenye madhabahu hii kama andiko la mwaka, kama neno la mwaka ambalo tutatembea nalo kwa mwaka huu mzima ambao Mungu ametupa. Shabaha ya somo letu hili, tuna shabaha mbili. Shabaha ya kwanza ya somo letu hili, shabaha ya kwanza ni hii, ni kumruhusu Mungu akufanikishe katika hali unayoiendea kimaisha. Shabaha ya kwanza ni kumruhusu Mungu akufanikishe katika hali unayoiendea kimaisha. Kuna hali fulani ambayo unaiendea mwaka huu. Kuna njia umeianza mwaka huu na una mipango na una malengo unayoyaendea mwaka huu. Kuna vitu natamani uvipate mwaka huu. Hasa lengo somo hili litatusaidia sisi kumruhusu Mungu kwenye maisha yetu ili aweze kuifanikisha au kutufanikisha kuifikia hali ambayo tunaiendea kimaisha. Lakini shabaha ya pili ya somo hili ni kuyavika mawazo yote tulionayo mwili. Shabaha ya pili ya somo hili ni kuyavika mawazo yote tulionayo mwili. Tuna mipango, tuna malengo, tuna maono. Tunasema mawazo tulionayo, mipango tulionayo, tunasema ni mbegu. Na mbegu, Biblia inasema inapopandwa inakuwa iko tupu, inakuwa iko uchi, ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini Mungu huipa kila mbegu mwili wake. Unapopanda mbegu ya mparachichi au mbegu ya parachichi, ukiipanda kwenye nchi inakuwa haina mwili wa mparachichi. Kwa hiyo ukiipanda inakuwa haina mwili ya ule mche wa mparachichi. Mungu ndio ambayo huwa anaipa mbegu mwili. Kwa hiyo una mawazo lakini hayana mwili. Mawazo yanapokuwa dhahiri, yanapoonekana kwa namna ya kimwili, tunasema ni mawazo yamevaa mwili. Mpango unapotokea kwa namna ya kibinadamu ukaweza kushikika, tunasema mpango huu umekuwa mwili. Wazo au neno linaweza likafanyika mwili. Biblia inasema naye neno akafanyika mwili. Kwa hiyo shabaha ya pili ya somo hili ni kuhakikisha mipango yote tulionayo, mawazo yote tulionayo ya mwaka huu yanavaa mwili. Na mimi ni imani yangu ya kwamba wazo ulilonalo la kiuchumi mwaka huu litavaa mwili, litakuwa dhahiri katika jina la Yesu. Sasa nianza kusema hivi, lakini kwa haraka haraka sana.
Wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Katika njia yao yote walikutana na changamoto nyingi, walikutana na vita nyingi, lakini Mungu aliifanikisha njia yao. Mungu aliifanikisha safari yao. Na hata walipokutana na bahari, halafu nyuma yao Farao anakuja, wakaanza kunungunika, wakaanza kulia, wakamweleza Musa, hivi ni kwa sababu Misri hakuna makaburi ndiyo maana umeamua tulete sisi tuje tufie hapa jangwani? Lakini Musa akawaambia, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Musa anawaeleza maneno haya, lakini na yeye pia ndani analia. Anawatia moyo wenzake, lakini pia hata yeye mwenyewe ndani analia. Ndani ana huzuni, hajui atavukaje. Lakini Mungu akamwambia, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bado Mungu akawafanikisha kwenye hiyo njia, na ikapatikana njia kwenye bahari, na wakafika katika nchi ambayo Mungu alikuwa amewaandikia. Mungu na anasema tena kwenye kitabu cha Isaya kwamba mimi Mungu naam nimemuita. Nimemuita kutoka mwaka 2020, nimemuita aingie mwaka 2021. Lakini kwa sababu nimemuita, nitafanya jambo ambalo litamfanya yeye aifanikishe njia yake. Kama unatamani kuwa na nyumba yako ya kuishi mwaka huu, ni njia yako unayoiendea. Kama unatamani kuanzisha biashara, kuwa na familia, kuwa na watoto, ni njia unayoiendea. Habari njema ni kwamba Mungu anasema ataifanikisha njia yako unayoiendea mwaka huu katika jina la Yesu. Lakini mkazo wetu utakuwa ni kwenye maombi. Maombi, ajenda ambazo zitakuwa zinatufanikisha sasa tufike Kanaani. Hata kama kuna bahari, hata kama kuna maumivu, hata kama kuna mateso, kuna kusemwa vibaya, lakini Mungu aifanikishe njia yetu. Kwa hiyo msingi mkubwa utakuwa ni kwenye maombi. Na mimi hapa asubuhi hapa nitaanza kutoa ajenda ya kwanza, lakini jioni nitaendelea kutoa utangulizi vizuri na kuweka msingi vizuri, lakini angalau tupate ajenda moja ambayo inaweza ikakufanikisha ukaifikia njia unayoiendea. Ajenda yenyewe ya maombi ya kwanza ni hii. Ajenda yenyewe ya maombi ya kwanza ni hii, ni kushughulikia vifuniko vya kiroho. Ni kushughulikia vifuniko vya kiroho. Kama unataka mawazo yako yavae mwili, mipango ulionayo ivae mwili, iwe dhahiri, moja ya jambo la msingi la kuombea ni vifuniko.